Mimi msikilizaji niko hapa, especially kwa wewe unayeniangalia, lakini pia wewe unayenitizama msikilizaji. Mambo ni mengi huku nje. Akikwambia nimezaa na mume wako, nataka umjibu hivi. Mwambie hongera, mume wangu amethibitisha kwamba ana mbegu nzuri sana. Iko hivi, yani kama kuna kitu wanawake mnapaswa kukielewa na mapema zaidi ni kwamba hakuna mwanamke anayekula raha na mume wako ati atakuja kukutafuta na kukwambia kwamba oh, mash baby, usinione hivi, mimi nala raha na mume wako. Na ananipenda mno mume wako naye na natamba naye. Hakuna yeyote anayekula raha atakula kimya kimya. Atakaa kimya na kwa kutulia kama kopo la chooni mpaka mwisho. Kwa hiyo mwanamke akija mwenyewe kukwambia anatembea na mume wako, sio kwa sababu mambo yao ni mazuri, mara nyingi ni kwa sababu kumeharibika. Sasa watu wakiwa kwenye penzi ambalo limetulia, kwa kweli huwa hawana muda wa kumsaka ati mke wa mtu na kumwambia habari hizo. Hakuna. Huyo anayetaka kukuumiza, especially hisia zako, jua anataka kukuumiza hisia zako kwa makusudi, ila usichokijua kwamba yeye ndiye anayeumia, yeye ndio anayelia ndani kwa ndani. Yaani inamuuma sana. Ukiona amekufuata, ujue kuna mambo mawili yanaendelea. La kwanza, mume wako tayari ameshaanza kumtema na anampunguzia. Eza kuwa kwenye kupunguza mahitaji, kupunguza kuonana naye, kupunguza kila kitu ambacho ilikuwa anakipata. Sawa eh? Kwa hivyo usikurupuke. Mambo nimekuambia ni mawili, kwamba kwanza mume wako tayari ameshaanza kumtema au anampunguza. Kwa hiyo anatafuta namna ya kuleta zile dhiki zake, zile shida zake, ili kisirani, ili kukosana, ili bomu la machozi litoke kwake lije kwako, ili na yeye apate tena nafasi. Yaani ninachomaanisha hapa, huyo atakayekufuata kukwambia kwamba amezaa na mume wako, anakwambia hivyo ili uchukizwe, ili nyumbani kuwake moto, upigane, kuwe na migogoro, mwisho wa siku uondoke ili achukue nafasi ya mke ambayo haijawahi katika maisha yake yote kumkaa vizuri. Hilo ni la kwanza. Pili ni kwamba mume wako alimdanganya kuwa hana amani na wewe. Wewe mke ambaye umeolewa, upo ndani ya nyumba. Mambo ni mawili. Hili la pili ni kwamba huenda ikawa kwa njia moja ama nyingine mume wako alishawahi kumdanganya kwamba oh, mi bwana mke wangu bwana anagubu sana, bomu la machozi. Sawa eh? Kwa hivyo mume wako akaendelea kumjengea ndoto ambazo ni hewa, ndoto ambazo hazitawahi kuwa za kweli hata siku moja. Sawa eh? Wengine wanakwenda extreme. Mume anamwambia huyo mchepuko kwamba mi usinione hivi bwana, mi nalala chumba cha watoto, yeye analala chumbani kwetu. Hivi ninavyozungumza na wewe bwana, niko na taratibu ama niko katika harakati za kuachana na yeye. Lakini wewe Amina Manyonyo, wewe mchepuko, hutii akili kwamba miezi inakwenda, miaka inapita, hakuna kinachobadilika.
Ndipo hapo sasa anaamua kutafuta ukweli mwenyewe kwenye nyumba. Huo ukweli anaoutafuta ndani ya nyumba si mwingine bali ni wewe mke ambaye umeolewa. Kwa hiyo akija na majigambo yake, usilie, usipige kelele, usiondoke nyumbani. Yaani ikibidi mfanyie stizai, wewe unajua kufanya ghera. Mfanyie stizai, cheka kisha umjibu kwa amani. Mwambie tu taratibu, hongera dada, ama kwa hakika najua kweli kwamba mume wangu ana mbegu nzuri. Na kisha niku congratulate, nikupe hongera zako kwamba umepata bahati kuipata. Sawa eh? Manake kwa kweli kama wewe ni mke ama kama yeye kweli anafaa kuwa mke, angesubiri akaheshimishwa. Sawa eh? Na kwenye kuheshimishwa ni kutambulishwa rasmi kwamba huyu jamani si mchepuko, huyu si danga, huyu ni mke wangu, ama ima wa pili ama watatu. Lakini sio kuja kutangaza ushindi wakati hakuna mtu anahangaika na yeye. Iko hivi, mwanamke wa kuolewa hatumii neno nachukua mume wa mtu. Kama wewe unanisikiliza na unanitazama, ni mwanamke ambaye unatarajiwa kesho na kesho kutwa uwe na mume wako, uwe na ndoa yako, basi katu hutowahi kutumia neno ati nachukua mume wa mtu. Sawa eh? Anakuja anafunga ndoa. Sawa eh? Kwa sababu mwanamume anayekupenda humvuti hata kwa kamba, atakuja mwenyewe. Lakini wewe unaijipiga kifua kwamba nimemchukua mume wa mtu, ndoa unayo? Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ukikutana na hao ambao wanajitangaza, ujue kitu ni kimoja peke yake, analia ndani, anatafuta kukutia maumivu ili yeye ajifariji. Lakini mwanamke mwenye ushindi, kisha ule wa ukweli, hana muda na mke wa mtu. Mwanamke anayejiamini mjini hana muda wa kumtafuta ati mke wa mtu na kuanza kumrushia maneno. Zaidi anatafuta muda wa kujiandalia na yeye awe na ndoa yake, ili kesho na kesho kutwa pia yeye awe ni mke wa mtu. Upo?